Kwa mujibu wa ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo na mashirika yake, lile la mpango wa chakula WFP na la chakula na kilimo FAO, uhaba mkubwa wa chakula unatarajiwa kuongezeka kwa ukubwa na ukali katika nchi na maeneo 22 duniani. Ripoti hiyo inaonya kwamba kuenea kwa migogoro hasa katika Mashariki ya Kati inasukuma mamilioni ya watu ukingoni. Ripoti hiyo katika mazingira mahususi inataja maeneo kama Lebanon, Sudan, Palestina, Haiti, Mali na Sudan Kusini. Mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Ukraine, Matthias Schmale, amelaani vikali shambulio la jana usiku lililotekelezwa na jeshi la Urusi ambapo jengo la makazi la ghorofa nyingi lilipigwa katika mji wa Kharkiv, wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Kiongozi huyo amesema ripoti zinaeleza shambulio hilo limesababisha makumi ya majeruhi, ikiwa ni pamoja na kuuawa kwa watoto wawili licha ya juhudi za uokoaji. Na ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya majiji, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewapigia chepuo vijana akitaka sauti zao na mawazo yao kupewa nafasi, kwani kuanzia harakati za chini chini hadi maabara za uvumbuzi, vijana wanasukuma hatua kabambe kukabiliana na tabia nchi, wanaunga mkono ujumuishaji wa nishati mbadala, kazi zisizozalisha hewa chafuzi na usafiri safi wa umma, ambao ni mambo yanayochangia kuunda miji endelevu ambapo kila mtu anaweza kustawi. Mwisho wa muhtasari wa habari.